Bana, siku ya pili leo toka mzee wetu Kinana kujiuzulu, magazeti ya leo yote yana habari kuhusiana na mzee Kinana.
Naam. Ndio.
Ndio
Ah,
Mwaka wa siasa huu.
mwaka wa siasa huu bwana, tunaenda naye.
Lazima tumjadili mzee.
Kinana ameshine kila kona, ndio gumzo.
mwaga maji.
Mwana Jamii, Mwana Jamii linaandika kujiuzulu Kinana ni mjadala kila kona,
Na ndio uko hapa sasa hivi.
wengi watega sikio mrithi wake, orodha ya makada yatajwa. Sasa Raia Mwema kitana wewe leo bwana, Jumatano hiyo baba wewe.
Muungwana ni midweek.
Ukichelewa umeachwa.
Hoi.
Kinana ana siri nzito.
Ah, Raia Mwema.
Atumikia CCM zaidi ya nusu ya maisha yake.
Ndio.
Majina ya Pinda, Shigela, Mtaka na Sumaye yatajwa. Sasa iko nukuu hapa. Kinana amedumu kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7 tu, sawa na siku 578. Kinana huyo.
Lakini si aliomba mwenyewe tu afanye kidogo.
Sasa hiyo siri ndani humo.
Siri, lazima sasa utaiachaje siri?
Siri imefichuka.
Imefichuka.
Ai ai.
Siri imefichuka.
Kwa sala CCM wale nana zai.
Sasa gazeti la habari Raia Mwema kuhusiana na hili la Kinana limekuja na
Ndio. Siri.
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 Siri hiyo nini?
Siri ya nini? CCM wanajua siri ya nini? Mzee wetu Abdallah Kinana, sio ya chama, siri ya kujiuzulu. Alia. Mungu amlaze pema jumbe jamani.
Jumbe bwana.
Mzee anaitafuta siri haioni.
Sasa naitafuta siri hapa.
Ndio kazi ya.
Mzee vipi tuwazime mawani?
Sasa Julai mwaka huu inamalizika.
Ndio.
Maana Julai ndio tunaenda kuimaliza leo hii.
Ndio shaisha hiyo.
Leo ndio inaishaisha hiyo, kesho tukipinduka ni August.
Waambie imeondoka hiyo.
Ina siri.
Sasa Julai inamalizika kwa mtikisiko wa aina yake ndani ya serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi. Ndani ya serikali walikuwa mawaziri masinia kabisa wamekwenda na maji. Kuna mawaziri ndani ya chama mkongwe kabisa wa chama Nguli Konkodi amenyosha mikono sasa
Julai. Nguli. Konkodi.
Gwiji.
bwana, mimi acha nikae gwiji.
Gwiji la siasa la nchi hilo.
Gwiji. Sasa naye akanyosha mikono sawa naye imetosha hiyo.
Imetosha. Yatosha.
Kama unaomba sabu hiyo, unajua kuna wakati kama kocha hakuoni mchezaji uko ndani kule, unamwambia wewe sasa bwana
Kaomba mwenyewe.
Bana hapa injury.
Imetosha.
imetosha, injury hivi fanya hivi.
Aliwafanyia Saido.
Saido aliomba
Aliingia Mwambukusi akiwa yuko Yanga pale na ugomvi ulianzia hapo. Aliingia kutoka sabu Saido, ikapigwa katia kamba alafu akaomba sabu, yani muda huo watu bwana umeingia sasa hivi tu hapa bwana, dakika hizi hizi umeingia.
Kwa hiyo mzee huyu lakini
Mbona unaomba tena sabu bala kutia kamba?
ndio hii sasa mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja
Umeonyesha ufanisi wa hali ya juu alafu
alafu maana na watu wakawa wanauliza bwana, sangevumilia tu kwa bwana mwaka tukwenda tuka
Lakini kuna wengine wanasema kwa sasa hivi kwa kasi ambayo katika muda mchache, kasi ambayo ameionyesha katibu mkuu na aina tofauti ya kiutendaji ambayo ikiambatana na ueledi na umahiri uliokithiri wa Dr.
Ndio. Ndio.
Emmanuel Nchimbi,
Ndio.
ambapo wameonyesha aina tofauti sana ya siasa. Inaonekana kama ikasi mzee Kinana inamwelemea.
yani ni Gen Z type yani.
Yani ile, kwa hiyo inaonekana imefika pahala sasa, kwa sababu ile top layer ile katibu na mwenezi wake kama imekuwa timu imekuwa strong sana hivi. Sasa Kinana kama anachelewa hivyo sasa.
Akaona mimi hapa nitawachelewesha hawa.
Ngoja.
Wacha mimi wakae na mtu mwingine hapa. Anaweza
Nendeni.
Sasa mbona anatajwa mzee Sumaye, anatajwa mzee Pinda?
akapambana na hii kasi. Wanatajwa tu. Sisi tusubiri tuone.
Wanatajwa tusubiri. Sasa Mwananchi maoni
Hiyo lakini hayo ni maoni ya watu wengine. Wewe umesikia wamesema jamii, mwanajamii wamesema kwamba mijadala kila kona.
mjadala kila kona katika vijiwe.
Kwa hiyo sasa hivi mjadala uko kona hii.
Iko
Sasa hivi hapa tuko hapa kona yetu ni mjadala ni
Kila kona iko lei.
Kwa hiyo mjadala upo kwenye kona hii ya minyama hii.
huo. Kona hii minyama.
Tunao.
Sasa Mwananchi juu ya habari hiyo limeandika huyu kumrithi Kinana CCM,
Na bwana yuko wapi?
Nani?
jina la Mizengo Pinda la chomoza kwa kasi, Wasira na Bulembo nao wamo, siasa za uchaguzi 2025 zatajwa, mkutano mkuu waja, sababu Kinana kujiuzulu hizi hapa.
Zipi?
Ndio tala twende Mwananchi tuzione.
Wake nao mjadala huo.
Maana nao mjadala, mtuambie sababu
Unaona kwenye
Ni zipi?
ni zipi.
Maana kule mmetuambia ana siri nzito.
Sasa sababu Mwananchi anasema pamoja na sababu zilizotajwa kujiuzulu kwa Kinana bado kuna tazamo kwa jicho zaidi ya moja. Kwa mtazamo wake Dr. Kabobe anasema uamuzi huo mbali na kuchochewa na dhamira ya kupumzika kutokana na umri wake wa miaka 73, lakini huenda anataka kuruhusu mabadiliko ndani ya chama hicho. Anasema Kinana ni mwanasiasa mkongwe na mahiri aliyekuwa kwenye siasa za ushindani tangu mwaka 95 akiwa meneja wa kampeni ya Rais Mkapa, mnakumbuka wakati ule.
Mkapa. Kabisa.
Sasa anaijua siasa, anaijua CCM vizuri. Kuondoka kwake kuna kupa tafsiri mbili. Kupumzika maana ya kutumika kwa muda mrefu na umri umekwenda, na kuruhusu mabadiliko ndani ya chama ili kijipange vyema zaidi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani.
Na sasa sisi ndio hapo tunauliza sisi kwenye mjadala wetu kwenye kona hii, kwa nini asingesubiri uchaguzi upite ndio apumzike?
Upite
Ajenda mbali.
Tutumie huo ukongwe.
ukongwe huo huo atuvushe hapa.
Isiyo kongwe haivushi.
Isiyo kongwe.
Haivushi.
Sasa upo utaratibu wa kumrithi Kinana.
Ndio.
Sasa kutokana na uzito wa nafasi yenyewe hiyo ya makamu mwenyekiti wa CCM, utaratibu wa kuirithi si lele mama. Chama kinalazimika ama kuitisha mkutano mkuu wa taifa wa dharura au kisubiri mkutano mkuu wa kawaida ambao ndio wenye wajibu wa kumchagua mwenyekiti na makamu wenye viti wawili wa bara pamoja na visiwani. Kwa wakati huu inawezekana wakateuliwa mtu akakaimu kwanza kusubiri mkutano mkuu.
Hamnaga kaimu.
Hamna kaimu.
Never.
Sasa ibara ya 99 kifungu cha 3, mkutano mkuu wa taifa wa kawaida wenye wajumbe takriban 2000 hufanyika mara tatu katika kipindi cha miaka 5. Lakini mkutano wa dharura unaweza kufanyika wakati wote ukiitishwa na mwenyekiti wa CCM au ukiombwa na theluthi mbili ya wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho. Ama wajumbe waombe, ama mwenyekiti aseme jamani, naitisha mkutano wa dharura, nahitaji makamu mwenyekiti hapa wa haraka kwa sababu nina shughuli hapa serikali za mitaa.
Sasa mnaomba mnijibie mzee wangu wa mtaani mmoja.
Kwa uzito hapo tuwatafute wenyewe atasema, lakini kwa uzito ulivyokaa na ukiangalia katika hizi mbili, yani kuelekea sasa hivi katikati mwakani, naona anaweza kuita kwa sasa hivi
Itakuwa ngumu kidogo.
itakuwa ngumu. Mimi ninavyotazama tu.
Hata dharura. Maana unajua mkutano huu unajua watu 2000, watu 2000.
Sasa dharura hii sababu mwakani unahitaji tena huo. Au sio bana? Sasa iwe isiwe, hawa si lazima tuelekee mwakani kabla hata ikiwezekana lazima wakae tena kidogo.
Ndio lazima wakawe na mkutano mkuu ndio.
Sasa sasa uite mara
Kupitisha jina.
Ukiuite mara mbili gharama yake.
mbili, unaita mara mbili sasa.
Kweli kweli.
Sema labda ndio sema wana hela nyingi.
Itakuwa vurugu hiyo. Hata hivyo utakuwa unapoteza uzito wa jambo. Wa mkutano mako ile ni inaitwa extraordinary. Ule ndio mkutano wao ambao wanajimwaya mwaya kweli kweli.
Wanajimwaya mwaya. Ule ni mkutano wa yena yena.
Yaani waiene iye, yaani ule ndio wakitoka pale wanakupasua.
Ndio ule.
Washamaliza, yani hawaelewi tena.
Kwa ama wasubiri mpaka ule mkutano ambao utapitisha jina la mgombea atakayekuwa anagombea wakati huo urais na mgombea mwenza, na ndio hapo hapo
Ndio ufanye ule.
Sasa hawatamwaga.
mkutano huo ufanye maamuzi ya makamu.
Inawezekana pia.
Kwa hiyo hapa kikubwa hapa, huyu sijui kama ameingia ndani sana ya katiba ya CCM. Ninavyojua mimi katiba ya CCM ina mianya, yani inapenya sana. Lazima kuna sehemu inatega.
Kuna kipengele.
Watakaa tu. Alafu
Kundi fulani hivi, lazima kuna kundi fulani hivi la nani la kufanya
lazima iko hawajaingia deep.
Au tuitishe kamati kuu.
Yaani kuna namna tu kwenye katiba yao wao wana mianya mianya mingi.
Kuna namna. Ipo, kama kuna njia, wana njia zao nyingi sana hawa.
Hao si wakongwe.
Haiwezekani.
Hata kama katiba itakuwa isemi hivyo, labda waikope katiba sehemu.
Watakuwa wameivunja sasa.
Hawezi.
Watakuwa wameivunja.
Ipo namna ya kumpata.
Kwa temporary.
Ipo temporary.
Temporary.
Hata kama hata ndio huyu atakaenda kuwavusha nao tena.
Hivi tunavyozungumza mzee Pinda ana troti kweli kweli.
Potelea pale. Ndio. Sasa
Hivi tunavyozungumza mzee Wasira ana troti naye kweli kweli.
kuna mtu mmoja, mtu mzima.
Hivi tunavyozungumza mzee Bulembo naye naona ana troti.
Mzee mmoja anasemaje?
Kuna mtu mzima mmoja bwana Ando na Kitenge mtanisaidia, kaniuliza jana. CCM kuna mpasuko ni?
Kwa nini?
Kwa nini?
Ungemuuliza kwa nini? Nini kimemfanya aseme hivyo?
Ukamuuliza kwa nini?
Kwa nini? Ambia, naona ghafla tukinana kaamka mtu mzito sana yule.
Kajiuzu.
Kaambia sasa umri umeenda, na kama ulivyosikia Mheshimiwa Rais alivyosema, yeye aliomba tuwasaidie kwa muda. Na mtu akisema naomba nisaidie kwa muda, hakuna time frame ile. Inaweza kuwa wiki mbili, miezi mitatu na nini. Bwana ukikaa na wenzio hebu waulize pia. Wewe unaweza kuwa unanijibu kisiasa.
Lakini mimi hapa nimepata wazo. Ujue kama labda kwa sababu tufuatilii sana, kumekuwa kuna vikao vya kawaida vya chama ambavyo rais anaitisha kamati kuu na halmashauri kuu, vimekuwa vikiendelea kila wakati, mara kwa mara tumeviona, lakini japokuwa hivyo havizungumzwi sana.
Ya chama.
Nabizungumza sana.
Ndio.
Na bahati mbaya sana ajenda vile vikao hatuzijui na hazizungumzwi.
Ndio.
Labda ni ajenda chache ambazo zinakuwa na interest na public ndio
Tunaonaga picha.
Ndio tuna.
tunazisikia, mara sio anatafuta huyu mara nini, ndio zinatajwa.
Ndio, ndio.
Lakini vile vikao vina ajenda nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana nia ya makamu mwenyekiti kutaka kujiuzulu ishaelekezwa kabla katika baadhi ya vikao kwenye, pengine imekuwa ni ajenda moja imekuwa ikijadiliwa, pengine huwezi kujua. Inawezekana ashaitaarifu halmashauri kuu au kamati kuu
Jamani mimi
Jamani pale.
dhamira. Hawezi kuamka asubuhi tu akaandika barua tu, lazima ashatoa dhamira ile kwenye vikao vya namna ile.
akaandika tu barua. Ndio.
Yawezekana kabisa. Kwa sababu yeye kama mnavyosema, kama ni mwanasiasa nguli, gwiji aliyetumia zaidi ya robo tatu ya maisha yake ndani ya Chama cha Mapinduzi, basi ni lazima anaheshimu taratibu za Chama cha Mapinduzi.
Ya, maisha ndio, ndio.
Hawezi kuamka asubuhi akafanya hivi, anajua athari zake ni nini.
Ni nini?
Anajua leo hii akifanya hivyo ilikuwa ni namna ameonyesha ni namna ya kuonyesha hisia fulani za kwake za ndani. Sababu angesema tu amke asubuhi nimejitoa, huo ni mpasuko. Ni moja kwa moja, huo ni mpasuko.
Kama amefanya hivyo.
Kama amefanya hivyo, yani huo ni mpasuko wa moja kwa moja.
Lakini kuna tutakaporudi tutazungumza kidogo.
Kurasa za magazeti.